Shukuru sana KC. Kwa kuwa nimekutaja basi naanzia kwa kiprotocol. Asante ndugu KC Zitto Zuberi Kabwe kwa kutumia muda mfupi sana, kwa muda wa saa 1:30 kusummarize na kutoa darasa katika kitabu cha kurasa 500. Ingekuwa zinatolewa PhD za malecturer leo ungeichukua ya kwangu. Lakini niwashukuru pia viongozi walioambatana nao, kaimu mwenyekiti wa chama Mama Dorothy Semu, mjumbe wa kamati kuu Mama Shahari, viongozi mbalimbali wa chama, muhimu sana wahariri na waandishi wa vyombo vya habari mliojitoa kukusanyika hapa ili kuweza kusikiliza uchambuzi wetu huu. Nimeamua nitoe neno la shukrani na mimi ningependa kulitoa katika muda mfupi, lakini niwaombe niende kwa flashback. Katika taarifa hii na uchambuzi huu tulioupata kuna mambo mengi ya kujifunza, lakini binafsi nimeona kuna nukta tatu ambazo ni muhimu sana kuzingatiwa na kujifunza kutokana na hali ya nchi ilivyokuwa inakwenda inavyokwenda sasa. Nukta ya kwanza ni umuhimu wa uhuru wa habari au umuhimu wa vyombo vya habari. Katika uchambuzi aliofanya kiongozi wa chama amesema kwa ujumla wake, ile taarifa ukiisoma unaona kwamba Watanzania tumelipa gharama kubwa ya kuendesha nchi gizani. Na tunafahamu jinsi unaweza kufanya kazi gizani, uone unakanyaga wapi, ujue jiwe liko wapi, ujue msumari uko wapi unakwenda. Sasa tunafahamu ambavyo serikali nchi yetu imeendeshwa miaka 5 iliyopita, vyombo vya habari vikiwa vimefungwa midomo, havisemi, taarifa hizi hazitoki, hakuna kuonyana, hakuna kushutuana. Kwa hiyo mambo yaliyotokea miaka 5 ndio haya tunayoyaona, kwamba taarifa inatoka, kuna uozo mkubwa ambao kuweza kujulikana wala kukemewa, lakini watu tukiendelea kuaminishwa na kusifiwa kwamba kuna miujiza mizuri inatendeka, kumbe tunatembea vibaya kwa namna hii. Sasa nadhani hili rais aliyeingia madarakani amelisemea kwamba ameona kuna haja vyombo vilivyofungiwa vikaachiwe. Lakini nadhani si maana kama viachiwe, vyombo viachiwe vifanye kazi, ili haya mambo yakiwa yanajulikana kwa umma, basi hata yule anayeambiwa atajirekebisha, tusiendelee kuishi gizani. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana, na naamini kwa sababu vyombo leo vipo hapa, vimeyapata haya, vikiyaweka hadharani, Watanzania watashutuka na tutajua namna gani tuchukue hatua kuikomboa nchi yetu isiendelee kuendeshwa katika misingi ya giza. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni mashaka na wasiwasi juu ya ukomavu wa wanasiasa wetu nchini mwetu. Tunafahamu jinsi ambavyo serikali ilikuwa inaendeshwa na jinsi tulivyoona wanasiasa wakishangilia, wakishabikia mambo. Lakini katika mabadiliko ya nchi ya uongozi wa siasa ambao hujafika hata mwezi, wanasiasa wale wale walivyobadilika na kusema lugha nyingine tofauti. Shirika la ndege kama alivyosema kiongozi wa chama limepigiwa kelele muda kwa kupata taarifa za pembeni kwamba jamani kuna hasara, kuna mambo hayaendi sawa, lakini tukiambiwa hapana, leo wanasiasa wale wale, nadhani sisi ni mashahidi. Spika wa bunge akasema nadhani tungeacha hata kununua nyingine tuanze, lakini ni wale wale. Sasa mimi nadhani kuna tatizo nchini mwetu. Tuna wanasiasa wa maslahi ya taifa au tuna wanasiasa wanaoangalia matumbo yao na maslahi yao? Nadhani tumesikia hata kauli nyingine za wanasiasa wanasema jamani, kama tulikosea mtusamee. Yaani unahisi ulikosea, unaomba msamaha kwa jambo tusilolijua. Kwa hiyo kuna matatizo. Nadhani hii ni changamoto kwetu sisi wanasiasa na wale mnaochipukia katika siasa na Watanzania wote kwa ujumla, kwamba inapofika mahali pa kutafuta kiongozi gani atusaidie kuendesha na kuongoza hili jahazi kutoka na wanasiasa, tusiendeshwe na miemko ya midundo ya Bongo Flava. Tufanye tathmini, tufanye tafakuri, tuweze kupata wanasiasa wazuri wanaweza kuendesha hili jahazi, tusiendelee kuishi katika maisha ya giza. La mwisho ambayo nadhani ni kubwa, nasema kwa flashback.
Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere huko nyuma aliwahi kusema kwamba katiba tulionayo nchini Tanzania, akipatikana kiongozi wa ovyo kichaa, alisema mwendawazimu, atakuwa dikteta. Sasa tunaweza kujifunza katika muda mfupi kwamba mambo mengi yameendeshwa katika namna ambayo ni kutegemea hisani na kauli za mtu, si kutegemea mwongozo na uwezo uliopo kisheria na kikatiba kwamba nchi hii itakwenda 1 2 3. Mabadiliko yametokea juzi kwa muujiza wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Rais aliingia madarakani anageuka anasema hiki kibaya, hiki kibaya, tunyang'anye, sitaki, hiki sitaki. Hivi tutakwenda hivi mpaka lini? Kwa kutegemea muujiza wa Mwenyezi Mungu tu. Sisi Wakristo tunasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Na hili jambo huwa linasisitizwa sana wakati wa misiba kwamba msiomboleze mkalia mkajuta mkahama kwenye utaratibu wa kawaida, kwa sababu Mungu ana mipango yake na makusudi yake. Mshukuruni hata kwa hilo. Sasa mabadiliko yametokea kwa muujiza wa Mungu, Watanzania tunaanza kugeuka, kumbe ndio hivi. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Na katika hili ni muhimu sana Watanzania sasa tukaibizana, tukahamasishana, tukawa wazi kusema tunahitaji katiba ambayo itasimama kuiongoza nchi hii, ili yeyote atakayekuwa kiongozi wa nchi hii asiishi kwa matamko, tuishi kwa mwongozo uliothabiti, ili nchi yetu iendelee kusimama kama ambavyo inatakiwa. Ndugu wanahabari, nirudie kuwashukuru nyinyi kuwepo kwenu, na naamini taarifa hizi za uchambuzi kupitia kwenu zitawafikia Tanzania wengi, ili Watanzania sasa tuamke, tuweze kila mtu kusimama kwenye nafasi yake kuhakikisha kwamba anailinda mama Tanzania. Baada ya kusema maneno hayo, nawakaribisha kwa lunch na karibuni tena siku nyingine tukihitaji. Asante sana.
Asante sana Naibu Katibu Mkuu.